Haleluya, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, niko mbele zenu. Nataka leo tena tujifunze neno la Mungu pamoja, wapendwa, katika Kristo. Tujifunze neno la Bwana pamoja. Na kabla hatujaanza kujifunza neno la Mungu, tuombe. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, ninakuwa mbele za watu wako mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu wa zamani zote, Mungu wa Israeli uliyeziumba mbingu na nchi. Niko mbele za watu wako Bwana, nataka kusoma neno lako. Ninaomba Kristo uniongoze na kunitawala, kwa kuwa mimi ni chombo tu, mimi ni sauti Bwana, useme ndani yangu, na wale wote watakaposikiliza neno hili Bwana, ninaomba ufungue masikio yao ya ndani, wafungue masikio ya kiroho na ya kimwili, wanapolisikiliza neno hili wapate kulifanyia kazi, wasinione mimi bali wakuone Kristo ndani yangu. Ujitukuze katika jina la Yesu Kristo, amen. Asante wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu. Na tunataka soma neno letu, na neno leo ambalo tutajifunza ni neno ambalo tutajifunza Ukristo wa mazoea. Tutajifunza Ukristo wa mazoea ama Ukristo wa kimwili. Tutaangalia Ukristo wa kimwili na Ukristo wa kiroho. Mkristo wa kimwili iko namna gani na Mkristo wa kiroho iko namna gani? Njoo neno tunaenda kujifunza leo. Na kabla hatujajifunza neno letu, twende tuanze tusome mkitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Tunaanza mstari wa kwanza, tutasoma mpaka 9.
Petro wa kwanza sura ya 4. Kwa hiyo, kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni nia iyo hiyo, kwa maana mtu aliyekwisha kuteswa katika mwili ameachana na dhambi.
Nasikia aseme kwa hiyo mtu ambaye amekwisha kuteswa pamoja na Kristo, tunapaswa kujivika nia hiyo hiyo, nia hiyo hiyo kama gisi ya Kristo. Sisi ambao tunajiita tuko ba Kristo, sisi batu ambao tuko tunajiita tuko ba Kristo wa kwenda mbinguni, aseme na sisi tunapaswa kujivika nia hiyo hiyo ya Kristo. Leo Ukristo ilishaka kuwa ya jina, leo Ukristo ilishaka kuwa ya kuzoea. Kila mtu ni Mkristo, kila mtu ni Mkristo. Mtoto anakomala munyumba, anaona munyumba baba na mama wanaendaka kukanisa, mtoto anakomala mwa ile hali, mtoto anakomala wanaendaka kukanisa. Mtoto akisha komala mwa ile hali ya vile, anajua kama wanaendaka kukanisa, banaombaka Mungu, Mkristo anabatiziwa. Mtoto anakomala mwa ile hali, anakomala mwa ile hali. Wakati mtoto anakomala mwa ile hali, kesho wakati naye anakomala, naye banamubatiza, anakuwa naye Mkristo, anaanza itwa Mkristo. Lakini mtoto hajui, hakufundishwa maana ya Ukristo ni nini. Ule mtoto hakukomala, hakufundishiwa Mkristo anapaswa jikamata namna gani. Na ndio maana uko nakutana mu makanisa leo, makanisa mengi sana, uko nakutana Bakristo wenye biko ndani ya makanisa ni wale wale wenye balikomalaka mwele Ukristo wa mazoea, ni wale wale wenye balikomalaka mwele Ukristo wa kuzoea. Mtoto hakufundishwa ajue maana ya Kristo ni nini, maana ya Mkristo, Mkristo anatembea namna gani. Yeye alikomala mwabo wanaendaka kukanisa, alikomala mwabo wanaomba Mungu, yeye anajua tu deja niko Mkristo. Anakomala vile, anaendelea vile, leo na kesho na kesho naye akishajua tu kusoma hata mistari ngapi mu Biblia, mnasikia wanamuombea uchungaji. Mtoto anakuwa anaombewa uchungaji. Kesho unasikia alishakuwa sijua kama bishop, sijua ashakuwa nani. Lakini hakujua njia za Kristo ni njia gani, hakuitwa. Huko nakutana Bakristo mengi sana bako ndani ya makanisa, habana na Roho Mtakatifu. Wanakuwa nadanganya watu, wanasema ya kwamba mtu akisha kubatiziwa, wakati mtu tu anabatiziwa anaingia ndani ya maji, unapokea Roho Mtakatifu.
Mitume walipokea Roho Mtakatifu kwa sababu baliishi maisha ya kujitakasa. Hauwezi pokea Roho Mtakatifu na uko na uchafu ndani. Hauwezi kupokea Roho Mtakatifu, haiwezi kuikala fasi kwenye kuko buchafu. Wapendwa, tutoke kwa Ukristo wa mazoea, tutoke ndani ya Ukristo wa mazoea, watu wa Mungu. Tujifunze Kristo mzuri, tujifunze Kristo ni nini, tujifunze neno la Kristo. Tutoke kwa Ukristo wa mazoea, tutoke kwa Ukristo ya kimwili. Tuendelee, tusome kwanza hii verse yote tuimalize.
Matokeo yake, maisha yake yaliyobaki ya kuishi hapa duniani, haishi tena kwa kufuata tamaa mbaya za wanadamu, bali anaishi kwa kufuata mapenzi ya Mungu.
Nasikia ule ni Mkristo. Mkristo mwenye iko na anafata neno la Mungu, haupashi kufata tena tamaa mbaya za wanadamu. Mkristo wa kweli hafate tamaa mbaya za wanadamu. Ni ule mwenye kunafata njia za Kristo, ni ule mwenye kunatembea muneno la Kristo, ule mwenye kunatembea mu maagizo ya Kristo, ule njo Mkristo wa kweli. Lakini uko nakutana leo Bakristo mingi, batu wenye wanajiita ni Bakristo wengi sana, wengi sana, unajikuta iko najichanganya, anajiita ni Mkristo lakini anajichanganya. Vitu vyenye mpagani anafanya naye njo anafanyaka na anajiita ni Mkristo. Mivalio ya mpagani na njo naye anavala. Sasa tunajiuliza sasa, hii ni Ukristo wa modele gani? Hii ni Ukristo wa namna gani? Nasikia hapa kwa hii verse wanatuambia ku verse ya pili, hapa kwa mstari wa pili banatuambia aseme hautembee kwa kufata tena tamaa mbaya za wanadamu. Kama wewe unajiita uko Mkristo, kama wewe unajiita uko mtoto wa Mungu, hautembee kwa kufata tena tamaa mbaya za wanadamu. Ndugu mpendwa, ambaye utakayesikiliza video hii, ujifunze kupitia hili neno.
Maana wakati uliopita mmekwisha kutumia muda wa kutosha katika maisha yenu mkifanya yale ambayo watu wasiomjua Mungu hupenda kutenda.
Nasikia aseme kwa maana kwa wakati uliopita mulipenda kufanya yale mambo ambayo watu wasiomjua Mungu wanayafanya. Wakristo, watoto wa Mungu, watu ya Mungu, yale mambo ambao wale watu ambao hawamjue Kristo, yale mambo ambao wale watu ambao hawamjue Mungu, yale mambo ambayo watu wanafanya na nyinyi ambao mnajiita Wakristo na nyinyi mnayafanya, yale ambao wanashiriki wapagani na nyinyi mnayashiriki na mnajiita kwamba mko Wakristo.
Wakiishi katika uasherati, tamaa mbaya, ulevi, karamu za ulafi, vileo, ngoma mbaya na
Nasikia mafete za ulafi, manake mafete ni sisi wa Kristo, mafete za ulafi, utakutana mafete walevi wako pale, nyinyi wote mnachangia fasi moya, nyinyi wote mko tu fasi moja, mko tu pale pale, mnajiita mko wa Kristo, lakini vitu mko mnajichanganya na wale watu ambao hawamjue Kristo. Njo ile wanatuambia seme izina kukaramu kufete, muko napiga na miziki ya kidunia, mapombe ziko pale, lakini sisi wote katikati yetu tunajiita tuko wa Kristo. Hii Ukristo wapendwa, tujikaze, tuangalie Ukristo yetu na tunatembea namna gani ndani ya Ukristo wetu. Tuchagule. Mungu alitia njia mbili mbele za mwanadamu. Mungu aliweka njia ya uzima wa milele na njia ya jehanamu. Ni wewe mwanadamu kuchagula unaenda wapi. Ni wewe mwanadamu kuangalia mimi nataka niende wapi. Kama unajua mimi unataka uende mbinguni, ni kufata zile njia za Kristo, ni kufata neno la Mungu. Na wakati yenyewe haupendi kufata neno la Mungu, ni kusema ya kwamba umechagula njia ya jehanamu. Tuendelee kusoma.
Na ibada za sanamu ambazo ni chukizo.
Na ibada za sanamu ambazo ni chukizo. Nyinyi wote mnajua ibada za sanamu ni nini. Ibada za sanamu ni nyingi sana. Mnafanya maibada za sanamu. Mko mnafanya vitu vyenye havimpendeze Mungu. Ndani ya ibada mko mnafanya vitu vyenye havimpendeze Mungu.
Wao huona kuwa ni ajabu ninyi kutokujiingiza tena pamoja nao katika huo wingi wa ufisadi.
Nasikia wao wanaona kwamba ni ajabu wakati wanaona sisi hatujiingize tena katika ule ufisaji wao. Wakati sisi tunajitenga na ile ufisaji ya wao, wanaona kama ni ajabu. Utasikia wanaanza kutusema, wanaanza kutukritike, wanaanza kutuongelea maneno mabaya kwa sababu tumejitenga.
Nasikia na maandiko inavisema. Tuendelee, tunakuwa kumstari wa tunataka ingia kutano.
Nao huwatukana ninyi. Lakini itawapasa wao kutoa hesabu mbele zake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa.
Nasikia wapendwa, aseme wao ni wanaanza kututukana wakati yenyewe sisi tunajitenga, wakati yenyewe sisi tunataka kujitenga na zile karamu zao, na zile makaramu zao, tunataka tujitenge na ile vitu vyao, wanaanza kututukana. Lakini mbele za ule Mungu ambaye atakaye wahukumu, Mungu anakuwa anaona yote. Kwa sababu Mungu anaangalia yote, anaangalia ule mtu mwenye kuwa anajitenga, anaangalia ule mtu mwenye kuwa anatembea maneno ya Mungu, ule mtu mwenye kuwa anashirikiana na wale watu, yeye anaangalia yote. Mwanadamu hawezi kujificha mbele ya Mungu. Raha ya mudunia ni ya muda kidogo. Ni ya muda kidogo wapendwa.
Kwa kuwa hii ndiyo sababu Injili ilihubiriwa hata kwa wale waliokufa,
Nasikia, ndiyo maana injili ilihubiriwa hata kwa wale waliokufa. Ndiyo maana injili ilihubiriwa
ili kwamba wahukumiwe sawasawa na wanadamu wengine katika mwili,
kusudi wahukumiwe sawasawa na wanadamu wengine katika mwili.
lakini katika roho waishi sawasawa na Mungu aishivyo.
Katika roho waishi sawasawa na gisi wanadamu wengine wanavyoishi.
Mwisho wa mambo yote umekaribia. Kwa hiyo iweni na akili pia muwe na kiasi, mkikesha katika kuomba.
Nasikia mwisho wa mambo yote imekaribia. Aseme tuwe na kiasi na tukeshe katika kuomba wapendwa. Muda imekaribia. Siku ya kanisa kunyakuliwa imekaribia. Hatuna tena muda wa kupoteza. Tutoke kwa Ukristo wa mazoea, tutoke kwa Ukristo wa kuzoea zoea. Wapendwa watu ya Mungu, tutoke kwa Ukristo ya kuzoea, ya madistraction. Tutoke kwa Ukristo ya kuzoea.
Zaidi ya yote, dumuni katika upendo, kwa maana upendo husitiri wingi wa dhambi.
Zaidi ya yote, mstari wa 8, zaidi ya yote tudumu katika upendo, kwa sababu upendo kustiri wingi wa dhambi. Watu ya Mungu wapendwa, wa ndugu wapendwa,
Iweni wakarimu kila mtu na mwenzake pasipo manung'uniko.
tuwe wakarimu kila mtu na mwenzake pasipo manunguniko. Lakini uko najikutana leo watu tuko tunajiita tuko wa Kristo, lakini ndani ya kanisa njoo muko uchafu yote. Dunia ilishaka kuja na amia ndani ya kanisa wapendwa. Tuangalie, tuchunguze Ukristo wenyewe ambao tuko tunafata. Tuchunguze Ukristo wetu wenye tuko tunafata. Dunia ilishaka toka mudunia, dunia ilishaka toka mudunia na kuja na ingia ndani ya kanisa. Wapendwa, mkiangalia vizuri mtakutana ya kwamba ndani ya makanisa yale mambo yalikuwa yanafanyika ndani ya dunia, yale mambo ambayo yalikuwa yanatendeka katika dunia, leo hii ndio yenye iko inapitikana ndani ya makanisa. Ndio yenye inapitikana ndani ya makanisa. Nakumbuka mimi wakati nilikuwa mtoto mdogo, nilikuwa msichana mdogo, ulikuwa unapita munjia ya ndugu mpendwa, ulikuwa naona huyu unasema huyu ni Mkristo, huyu haiko Mkristo. Ndani ya njia tu, ndani ya barabara kutembea tu, utamuona Mkristo kweli anajifanana, na utaona mtu mwenye asiyekuwa Mkristo anajifanana. Tukamate kwanza mfano wa watu wa Mungu. Ukiwa uko unatembea ndani ya barabara, ukiona mwanamke wa Muislamu utamjua tu, utasema huyu mama ni Muislamu. Mwanamke wa Muislamu unamuonaka tu utamjua. Sasa wale Waislamu wakati wako wanaheshimisha ule Mungu wao, kwa nini sasa sisi ambao tunajiita Wakristo, sisi ambao tunajiita kwamba tunaenda mbinguni, kwa nini tuko natukanisha jina la Mungu? Kwa nini tunatukanisha jina la Mungu, watu wa Mungu? Tutoke kwa Ukristo wa mazoea, tutoke kwa Ukristo wa kimwili. Tusome, tunamaliza hapa kwa 9. Yeah.
Kila mmoja na atumie kipawa chochote alichopewa kuwahudumia wengine.
Kila mmoja atumie kipawa alicho nacho kwa kuhudumia wengine. Hii ni 10. Hapana, yetu ilikuwa 9 tu. Haleluya. Tutaendelea. Tunarudia nyuma. Hii Petro tu. Hii Petro tu wa kwanza huyu. Petro wa kwanza mstari wa kwanza tunasoma Petro wa kwanza Mstari wa kwanza sura ya 15. Tunasoma ile sura tu moja ya 15.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Nasikia kama yule aliyetuita aliye mtakatifu, na sisi tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote. Hapa ku Petro, huyu huyu Petro tu wa kwanza mstari wa kwanza sura ya 15. Kama huyu aliyetuita yeye ni mtakatifu, na sisi tuweni watakatifu hivyo hivyo. Sasa wapendwa, tuko watakatifu? Tunajiita tuko Wakristo, tuko watakatifu kweli? Watu ya Mungu, tuko watakatifu? Kila mtu ajiangalie. Kila mtu ajiangalie, watu wa Mungu. Kila mtu ajiangalie Ukristo wake, utakatifu wake uko wapi? Utakatifu wako uko wapi mpendwa? Utakatifu wako uko wapi? We kama unajiita uko mtoto wa Kristo, wewe unajiita uko mtu wa Kristo, uko Mkristo, Mkristo wa kwenda mbinguni, utakatifu yako iko wapi? Ujichunguze, chunguza maisha yako ya ndani, chunguza maisha yako ya nje, ujichunguze vizuri. Mkristo ni yule ambaye anajichunguza usiku na mchana. Mkristo ni yule ambaye anajiosha usiku na mchana. Ule ndio Mkristo. Chunguza Ukristo yako, unatembea namna gani na Kristo? Njia zako zinampendeza Kristo? Maneno yako yanampendeza Kristo? Mivalio yako inampendeza Kristo? Wewe Mkristo wa kwenda mbinguni, ujichunguze. Ujichunguze mpendwa. Wakati tunapita ndani ya njia, tusiwafanane wapagani. Lazima we Mkristo unapaswa kujifanana. We Mkristo unapaswa kujifanana, hapana kufanana mpagani. Kwa nini ufanane mpagani? We mtu unajiita mko Mkristo, kwa nini ufanane mpagani? Mambo mpagani anaweka kumwili yake yote, na wewe unaweka ile ile mambo. Kama vyote mwenye mpagani anajipodoa na wewe unajipodoa. Mivalio mpagani anavaa na wewe unavaa hivyo hivyo. Sasa tutatofautisha Mkristo na mpagani namna gani? Msikuwe mnajidanganya watu wa Mungu, mnasema Mungu haangalie mwili, Mungu anaangalia roho. Maandiko yanatuambia kwamba mili zetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu haikalake fasi kwenye kuko zambi, fasi kwenye kuko buchafu. Roho Mtakatifu haikalake. Roho Mtakatifu haikalake wapendwa. Roho Mtakatifu haikalake fasi kwenye kuko uchafu, fasi kwenye kuko zambi. Batumishi ya Mungu ba zamani, bale ba mitume ba zamani, bote balikuwaka na Roho Mtakatifu, bote walikuwa natumika, bote walikuwa natumikishwa na Roho Mtakatifu. Lakini leo hii uko nakutana makanisa leo hazifate tena njia za wale watumishi wa Mungu. Maandiko yanatuambia ya kwamba, maandiko yanasema ya kwamba sisi tulijengwa kumisingi ya mitume na manabii. Sasa kama tulijengwa kumisingi ya mitume na manabii, wale wa mitume wa zamani mbona hawatutembee sawasawa nao? Mbona hatuishi sawasawa gisi wale watu wa mitume waliishi? Ba mitume wa Yesu Kristo gisi waliishi, gisi walikuwa wanatembea, gisi walikuwa, hatufate njia zao. Na maandiko yanatuambia kwamba sisi tulijengwa kwa msingi ya wale watu. Tujiangalie wapendwa, tujiangalie. Tujiangalie kabla siku za hukumu hazijafika. Kila mmoja ajiangalie, kila mmoja ajichunguze, achunguze Ukristo yake, achunguze maisha yake ya Kikristo. Toka kwa Ukristo wa kimwili mpendwa, toka kwa Ukristo wa kimwili. Tuendelee kusoma, tunasoma hapa kwa kitabu ya Yakobo, Yakobo 5:5, tutasoma 16.
Je, kule kuomba kwa imani kutamu? Kwa hiyo ungamianeni makosa yenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Maombi ya mwenye haki yana nguvu tena yanafaa sana.
Aseme ungamaneni zambi zenu nyinyi kwa nyinyi ili tupate kuponywa, kwa sababu maombi ya mwenye haki ina nguvu na inafaa sana. Njo vile maandiko yanatuambia hapo. Tunapaswa ungama zambi zetu sisi kwa sisi. Hapana vile vyenyewe wanatuambiaka wewe ndo pige magoti mshamburi yako ungame. Zambi zitatoka mpendo. We kama ulifanyaka buzinzi, ulienda kazini na mume wa mtu, ukazini na mke wa mtu, kisha unaenda mshamburi yako unapiga magoti, Mungu nisamee, Mungu nihurumie, nilizini, Mungu nisamee. Kweli hiyo zambi itatoka? Maandiko yanatuambia hapa ya kwamba tuungame zambi sisi kwa sisi. Uende kwa ule mtu mwenye ulimkoseaka, uende ungame ile zambi.
Maandiko tena inatuambia aseme tumuogope yule anaweza kuua roho na mwili na natupa na nakutupa katika jehanamu ya moto kuliko kumuogopa mwanadamu. Ba mitume ba Kristo wote balikuwa wanatembea mwele ujasiri. Watumishi ya Mungu walikuwa wanatembea mwa hili neno. Hawakuwa wanaogopa mtu aseme wao watatuua. Kama ni kifo, kifo kinafika, kinafika, najua kama nini nakufa kwa ajili ya Kristo. Nakufa kwa ajili ya neno la Mungu. Lakini wakikwambia wewe ndio tubu kwa mtu mwenyewe ulimkoseaka, unashindwa. Unashindwa na kubali ukufe na ile dhambi. Na uko najita uko Mkristo, haukoseake kanisa. Wewe maombi wenje unalamukiaka, sadaka wenje wa kwanza kutoa sadaka. Zile sadaka wakati uko nazitoa na uko na ficha zambi. Mpendwa, zile sadaka uko nazitupa ndani ya maji. Uko natupa zile sadaka ndani ya maji. Wakati uko natoa sadaka zako na roho yako inaficha zambi, uko natupa tu pesa zako bure. Afadhali ungekula zile pesa zako, kwa sababu Mungu hazihesabii. Mungu haezi kupokea sadaka ya mtu mwenye zambi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuangalia, chunguza maandiko, tunaendelea kusoma maandiko. Tusome hapa kitabu ya Ufunuo. Tusome mu kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 20 mstari wa 10.
Naye atatoka. Naye Ibilisi aliyewadanganya akatupwa katika ziwa la moto na
Aseme naye yule Ibilisi aliyewadanganya atatupa katika ziwa la moto.
kiberiti, walikokuwa wametupwa yule mnyama na yule nabii wa uongo. Watateswa humo mchana na usiku milele na milele. Kisha nikaona kiti kikubwa cheupe
Aseme watu watatupa katika ziwa la moto. Watu wapendwa, tuko tunatia ziaka, tuko tunatia ziaka maneno ya Mungu, tuko tunatia mizamu maneno ya Mungu, lakini maandiko iko wazi, maandiko iko wazi. Aseme watu watatupwa ndani ya ziwa la moto. Wakati ule mnyama atatupwa, wakati shetani atatupwa na mnyama anatupwa na wale bote. Wale bote wenye walimfuata wote wanaenda wanatupwa ndani ya ziwa la moto. Wapendwa, tuogope zambi. Tuogope zambi, tuache kukuwa tunacheza na zambi. Kumbuka kichwa yetu ya neno inasema ya kwamba tutoke katika Ukristo wa mazoea. Tutoke katika Ukristo wa mazoea. Ndio kichwa ya neno. Ukristo wa mazoea, mwache kukuwa mnazoea Ukristo. Oh, mimi niko Mkristo, niko Mkristo. Kanisa haukose yake, maombi haukose yake, lakini unajaa na zambi, ushakaweka zambi. Zambi zote zenye ulifanyaka depu huko mtoto, zambi zote zenye ulipita kama mubujene, zote zinawekewa kudipo. Unaweka zambi. Kukanisa hawakufundisha jinsi ya kutubu. Utakutana na mchungaji wa kanisa naye alikomalaka tu mwa ile ritme ya vile, alikomalaka tu mwa ile hali. Kwabo alikomala, anaona kwabo wanaendaka kukanisa, naye akakomala iko hivyo hivyo, akakomala mkwaya ya watoto, akakomala hivyo hivyo, akakomala hivyo hivyo, akabatiziwa, akaingia mkwaya, akaanza imba, akaingia kunini, akaanza kufuata maneno ya Mungu. Na wengine wachungaji biko wanaenda kusoma theology. Theology, masomo ya teolojia haiwezi kupeleka mtu mbinguni. Kitu kenye kinakusaidia kwenda mbinguni ni utakatifu. Na wakati unakuwa unaishi maisha ya utakatifu, Roho Mtakatifu anakuja anaingia ndani yako. Roho Mtakatifu anakuja anakufundisha neno la Mungu. Sisi wengine hatuenda, hata hii masomo ya kawaida hatukwenda, lakini sababu Roho Mtakatifu anatuongoza, Roho Mtakatifu anatupatia maneno ya kuongea. Kuko mtu mwingine mbele aongee hii maneno niko naongea hapa, ni lazima aende asome kwanza ku theology. Haezi jua kufundisha neno la Mungu. Na hao watumishi wa mateoloji njo bako wanapoteza watu. Bako wanapoteza watu, watu wanapotea, wanaenda katika jehanamu. Wakristo, mtoke kwa Ukristo wa mazoea. Mtoke kwa Ukristo wa mazoea. Ukishaona mtu alikomala vile ndani ya zambi, alikomala ndani ya zambi, wengine wanaenda kwa masomo ya teolojia, wanasoma, wanatoka kule wanakuwa wachungaji, wanatoka kule sijua wanakuwa mabishope, lakini hana Roho Mtakatifu, hana Roho Mtakatifu. Kwa sababu walimdanganya kwamba mtu wakati anaamini, mtu wakati anabatiziwa anapokea Roho Mtakatifu. Na yeye anakomala tu, anabakia tu na ile mwakili, anajua kama mimi niko na Roho Mtakatifu. Uko na Roho Mtakatifu hauwezi kemea hata pepo ikutii. Hauwezi kuombea mgonjwa asimame. We mtu mwenye unajidai uko na Roho Mtakatifu. Mtu kama unajua uko na Roho Mtakatifu, Kwa kweli Roho Mtakatifu wa kweli iko ndani yako, unapasha kemea pepo na pepo inakimbia. Unapasha ombea mgonjwa na mgonjwa anapona. Lakini sasa wenyewe Bakristo wa leo, Bukristo tu ishabakia tu ya stafe tu, Bukristo ya stafe. Mnalamuka tu asubuhi mnaenda kukanisha dimanche, mnaenda kanisa dimanche. Ile tu ishakuwa sasa vile ni devoir, ni devoir. Kule hawatabafundisha jinsi ya kutubu, hawatabafundisha jinsi ya kuogopa kutembea muboga ya Mungu. Mpendwa, kama unajua huko mkanisa, kanisa yenye uko ndani habafundishake kuogopa zambi, habakufundishake kutubu zambi. Kimbia, ile sio kanisa. Kanisa ya kweli ni ile yenye nafundisha mtu. Banakufundisha bakuoneshe zambi ni nini, bakuoneshe kutubu ni nini, bakuoneshe utakatifu ni nini, bakuoneshe jehanamu ni nini. Wakati mchungaji hakufundishe vile, ndugu mpendwa, afadhali unatafuta kwa kupita, kwa sababu haupelekwe fasi. Haupelekwe fasi. Haupelekwe fasi, kijehanamu nje inakungoya tu. Uko nakutana watu waliishi makanisa miaka na mamiaka, lakini wakati anakufa anaenda kujehenamu. Ndio maana maandiko yanasema aseme wengi watasema Bwana, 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 mimi nilifanya hivi kwa jina lako. Mimi nilifanya hivi kwa jina lako. Bwana atasema ondokeni kwangu nyinyi watenda dhambi, sikuwajua. Kwa sababu wakati uliishi ndani ya dunia haukupenda kujua kweli, haukupenda kutafuta kweli. Wakati wanataka kufundisha kweli unaanza dharau watu. Wakati unaona mtumishi wa kweli unamdharau. Unaona mtu mwenye na kweli iko na kufundisha kweli, anataka akufasirie kweli, njoo hii hivi na hivi, unamdharau. Unataka tu ufate uongo. Maandiko mengine inasema aseme wanapenda basikilize tu mafundisho. Masikio yao inawasha, asema sikio iko nawasha, inapenda sikilize maneno ile ya kubachekesha tu, maneno ya kukufurahisha. Njoo yenye masikio yako inapenda sikilize. Lakini wakati wanakufundisha wanakuambia hii ni dhambi, hii ni dhambi, hii ni dhambi, unasirika, hautaki hata kusikiliza ule mtu, unamdharau. Wapendwa, tukimbie jehanamu. Tukimbie moto wa jehanamu wapendwa. Tukimbie moto wa jehanamu. Tusome tena. Tunasoma tena hapa kwa Ufunuo tu.
Cha enzi pamoja na yeye aliyeketi juu yake. Dunia na mbingu zikaukimbia uso wake, wala mahali pao hapakuonekana. Nami nikawaona wafu wakubwa na wadogo wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Pia kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Hao wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao
Aseme akaona vitabu vinafunguliwa. Yohana ndio alikuwa anaoneshewa hii maono. Mtumishi Yohana, Mtume Yohana ndio alioneshewa hii maono yenye kwa Ufunuo. Na ukiangalia mzuri mpendwa, mu makanisa utakutanaka mchungaji kwa nafundisha mu Ufunuo. Hakuna kanisa mie tangia mimi naingiaka mu makanisa sijasikiaka mchungaji mwenye kwa nafundisha hapa mu Ufunuo. Aseme oh, kitabu cha Ufunuo kiko na nguvu sana, haiko kila mtu anaweza kukifasiria. Ni kwa sababu hauna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu angelikuwa ndani yako, ungelifasiria ile kitabu vizuri. Lakini kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko, unasema kitabu cha Ufunuo kiko nguvu, hauwezi weza kufundisha kitabu cha Ufunuo. Aseme, yo mtume Yohana anasema hapa, aseme nikaona vitabu vinafunguliwa, wafu wakubwa kwa wadogo. Aseme yule ambaye jina lake halikuonekana ndani ya kitabu cha uzima wa milele alitupwa kwenye ziwa la moto. Mpendwa, wewe jiangalie kama jina lako liko ndani ya kitabu cha uzima wa milele. Ndugu mpendwa, jiangalie. Chunguza mwenendo wako, chunguza masemi yako, chunguza mivalio yako, chunguza nafsi yako, unatembea namna gani ndani ya dunia hii? Uko natembea na Mungu, uko natembea, uko na Roho Mtakatifu ndani yako, uko na hofu ya kumtii Mungu. Kama jina lako halikupatikana ndani ya kile kitabu cha uzima wa milele, aseme wale watu walitupa kwenye ziwa la moto. Mtume Yohana ndio alioneshewa hii maono.
kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, nayo mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake.
Bahari ikatoa watu yote wenye limezaka. Hata kama walikufaka miaka maelfu, maelfu ya mamiaka, bahari tabatapika kusudi waende wapite kuhukumu.
Aseme mauti ya kuzimu ikatatapika wote wenye biko kule, baende bapite kujijima, baende bapite kujijima. Mpendwa,
Kila mtu akahukumiwa kulingana na yale aliyotenda.
nasikia kila mtu atahukumiwa kulingana na yale aliyotenda. Wewe kama ulikuwa mtu mtenda zambi, wewe ulikuwa unaishi katika Ukristo wa mazoea, unaendaka mkanisa lakini zambi kuna pekenya zambi kama kalanga. Unaendaka mkanisa lakini wewe tabia mubaya hauache, maroho mubaya hauziache. Unajiita uko Mkristo, uko naenda mkanisa lakini hauache zambi. Zambi ziko mingi ndani yako, hautaki kutubu, hautaki kufata kweli, unajiita tu uko Mkristo. Eh? Mpendwa, tukimbie hukumu, tukimbie moto wa jehanamu, tukimbie hukumu, watu wa Mungu.
Kisha mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa la moto.
Nasikia mauti na kuzimu itatupa katika ziwa la moto. Na vile vyote vyenye shetani kuna danganya mu watu, vyote vyote shetani na watu yake na malaika zake na wale wote wenye kwa wanamfuata, wale wote wako nasikiliza bongo yake, wote watatupa kwenye ziwa la moto.
Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Iwapo mtu jina lake halikuonekana katika kile kitabu cha uzima, alitupwa ndani ya lile ziwa la moto.
Kama jina la mtu halikuonekana ndani ya ile kitabu cha uzima, ni kwenda kutupwa mwele ziwa la moto. Wapendwa, tungali na bahati ya kutubu. Tungali na bahati ya kutubu. Tutubu, tutoke kwa Ukristo wa mazoea. Tutoke kwa Ukristo wa mazoea kabisa. Tunaendelea kusoma, tunarudia nyuma, tunasoma hapa Ufunuo tu hapa hapa Ufunuo mstari wa kwanza. Hapa kusura ya kwanza mstari wa 3.
Ufunuo wa Yohana. Ufunuo sura ya kwanza. Ufunuo wa Yesu Kristo
Tunapaswa anzia kwa mstari wa 3.
ambaye anashuhudia. Amebarikiwa yeye asomaye maneno ya unabii huu,
Nasikia? Hapa kwa mstari wa 3, sura ya kwanza mstari wa 3. Asema anabarikiwa yule asomaye. Ngoja tusikie Biblia pekee tuambie.
pia wamebarikiwa wale wanaoyasikia na kuyatia moyoni.
Ngoja nirudishe kadogo.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu ili awaonyeshe watumishi wake mambo ambayo ni lazima yatukie hivi karibuni. Alijulisha mambo haya kwa kumtuma malaika wake kwa Yohana mtumishi wake, ambaye anashuhudia kuhusu kila kitu alichoona, yaani neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Amebarikiwa yeye asomaye maneno ya unabii huu, na pia wamebarikiwa wale wanaoyasikia na kuyatia moyoni yale yaliyoandikwa humo, kwa sababu wakati umekaribia.
Unasikia? Hapo. Aseme anabarikiwa yule mtu asomaye maneno ya unabii hii. Na yule mwenye anavisoma na anavitia ndani ya moyo, aseme ule mtu amebarikiwa. Mpendwa, wewe ndio utajijua kama wakati unasomaka maneno ya Mungu, unaitiaka ndani ya moyo wako, unaitiaka mupratike, unaifanyiaka kazi maneno ya Mungu, unasomaka Biblia weye, ama watu unaendaka tu kukanisa kuona watu na kurudia. Wengine wanaendaka kukanisa kuangalia tu watu wanarudia, kusalimia marafiki. Wengine wanaenda kanisa juu asikie miziki. Hapa kuufunuo inatuambia aseme wanabarikiwa wale watu ambao wanasoma maneno ya kitabu hiki na kuiweka moyoni. We kama uko Mkristo mwenyewe unasomaka hii maneno, uko Mkristo mwenyewe unasomaka Biblia, unasoma Biblia na unaitia ndani ya moyo, aseme umebarikiwa. Umebarikiwa. Ndugu mpendwa, tutoke kwa Ukristo wa mazoea. Ndio kichwa ya neno letu leo, tutoke kwa Ukristo wa mazoea. Bukristo ya kimwili. Bukristo ya kimwili tuitoke ndani, tutoke ndani. Wewe kama unajua mimi niko Mkristo, mimi niko Mkristo, nataka niende mbinguni, toka kwa Ukristo wa mazoea mpendwa. Toka kwa Ukristo wa mazoea.
Mukristo ya kimwili kama nibafasirie mzuri, Mukristo ya kimwili na ya kiroho biko tofauti, havikutanani hata fasi. Mukristo ya kiroho njo ule mtu mwenye anasomaka neno la Mungu, unajidone, unajiima, unajinyang'anya wakati. Soma neno la Mungu. Kuwa na wakati ya kukuwa nasoma Biblia, mpendwa. Usiku busingwe bunakucha tangia asubuhi mpaka gisi utarudia mkitanda haukusoma Biblia. Mkristo wa kiroho hakwake vile. Mkristo wa kiroho hakwake vile, mpendwa. Mkristo wa kiroho ni mtu mwanasomaka neno la Mungu. Kila siku unapaswa soma Biblia. Na vile venye ulisoma wakati unafika ndani ya kitanda, wakati unaingia pale ukitanda, anza jifunza vile ulisoma. Anza vipitisha tena mkichwa mzuri. Anza jifundisha tena mzuri vile ulisoma. Uviishi, mpendwa, angalia hivi venye niko nasoma mwa hii Biblia, niko na viishi. Niko natembea sawa sawa na neno la Mungu. Kama ulisoma Biblia na kuambia kuvala pantaloni zambi, mpendwa, sikia. Hii ni neno la Mungu. Hii ni neno la Mungu. Kama Biblia ulisoma inakwambia kuvala hivi ni zambi, sikia neno la Mungu. Sikia neno la Mungu, usiende katupe katika ziwa la moto, mpendwa. Sikia neno la Mungu, usiende katupe kwenye ziwa la moto. Mkristo wa kiroho ni ule wa kuchunguza maisha yake usiku na mchana. Ni ule wa kukuwa anajichunguza kila siku na kila saa, kila siku na kila saa. Chunguza maisha yako wewe, angalia, mimi leo nilishinda leo niliongea nini? Leo nilisema nini? Niliwaza nini leo? Nilisema nini leo? Niliongea na nani leo? Maneno yenye niliongea leo nilikwaza mtu? Ndio Mkristo wa kiroho ule. Maandiko tena yanatuambia aseme mkinywa yetu msitoke maneno mabaya. Kila neno yote yenye tunasemaka mkinywa yetu itapitaka kuhukumu. Neno yoyote. Wakristo wa leo biko banafanya mamiza, bako naongea maneno ya mubaya, maneno ya buchafu, aseme bako banafanya miza, aseme ko mnafanya mablagi. Lakini mjue kama kila neno yenye natoka mkinywa wa mwanadamu itapita kuhukumu. Ndio maana Mkristo wa kiroho ni wa ule wenye unajichunguza. Ule unachunguza maneno yako yenye unaongeaka, unachunguza mawazo yako yenye unawazaka, unaangalia nini ndio unawazaka. Unakuwa uko nawaza nini? Unakuwa uko nawaza kuwazia watu vitu vibaya, uko nawazia watu mabaya, uko napangia watu vitu vibaya. Unawazaka nini? Unatembea ni namna gani ndani ya dunia hii? Mwa hii dunia yenye uko ndani, uko unatembea njia za Mungu, uko unatembea mapenzi ya Mungu. Gisi Mungu anataka uishi, njoo gisi unaishi. Njoo Mkristo wa kiroho ule wa kujichunguza. Mkristo wa kiroho ni wa kujichunguza usiku na mchana. Nilishinda je leo? Niliongea nini leo? Niliwaza nini leo? Hii nguo mimi navala, hii nguo hii Mungu anapendezwa nayo? Mkristo wa kiroho ni wa kuchunguza. Chunguza mivalio yako, chunguza masemi yako, chunguza mawazo yako, kila kitu chunguza. Na ukikutana kuko kwenye ulitereza, mpendwa, Mungu ni wa rehema, shuka kwa magoti, lomba msamaha. Kwenye ulitereza, shuka uombe msamaha. Njoo Mkristo wa kiroho ule. Ule njoo Mkristo wa kwenda mbinguni. Unahakikisha uko na Roho Mtakatifu. Unahakikisha na make sure uko na Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu, Mkristo yoyote mwenye hana Roho Mtakatifu hata nyakuliwaka. Hata nyakuliwaka, wapendwa, hauwezi nyakuliwa na hauna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio asumako yenye tanyakulaka Bakristo. Mutoke ku Kristo wa mazoea, wapendwa. Muko napoteza muda, muko napoteza muda, mnapoteza wakati. Mutoke ku Kristo wa mazoea. Mutapotea, mutapotea milele jehanamu ya moto, kwenye ziwa la moto, wapendwa. Kule kuko mateso ya ajabu sana, wapendwa. Kuko mateso. Kuko mateso ya ajabu sana. Tulishaka sikia maushuhuda na maushuhuda. Jehanamu ni pabaya sana, wapendwa. Njoo Mkristo wa kiroho ule. Mkristo wa kimwili sasa naye tunatamwangalia hapa naye. Mkristo wa kimwili ni ule mwenye tu alikomala mkanisa, mwabo wanaendaka kanisa, anakomala mwa ile rythme, anangoya tu, anabakilia tu vile vile, anabakia tu vile vile, anaishi vile vile. Habakumfundisha habari ya msamaha wa zambi, habakumfundisha habari ya kutubu, hajue ile. Ye peke hana wakati ya kufanya recherche, ajue nini ndio mapenzi ya Mungu. Anaendelea tu vile, anaishi tu vile. Njo Mkristo wa kimwili. Yeye akiona nguo ya mpya ilitoka, iko kwayo. Akiona kiatu ya mpya ilitoka, iko kwayo.
Fête yoyote haitamupita hako. Modèle yote ya mivalio yenye likuya yote iko kwayo. Modèle yote kama ni ya kusuka nywele, kama ni ya kuvala, kama ni ya nini, iko kwayo. Lakini anajiita nini? Anajiita Mkristo. Mtu akimkosea na kwa dossier mrefu mpaka banaanza ikala, banaanza samba, binafika mbali. Mkristo ule wa kimwili, Mkristo wa kimwili ule, problème yoyote kifika, Mkristo wa kimwili yeye hata itika défaite mpaka tu bafikishane mbali, mpaka tu baende basambe, mpaka tu yenjo apate raison. Lakini Mkristo wa kiroho unaitika ko naitika kosa hata kama ukuifanya, unaitika namwambia mpendo, unisamee. Njo Mkristo wa kiroho ule. Lakini Mkristo wa kimwili hata kuitikia umbebeshe zambi yenye umbebeshe kosa yenye hakufanya, hawezi kuitikia. Yesu Kristo alibeba zambi zetu, wapendwa. Yesu Kristo hakufanyaka zambi. Yesu Kristo hakuibaka. Yesu Kristo hakufanya uzinifu. Yesu Kristo hakutukana mutu, lakini alikubali kuchukua zambi zetu, akazibeba pale Goligota, akapigwa, akateswa mikuki mumbavu kwa ajili yetu sisi. Zambi zenye sisi tulifanya, Yesu Kristo akazibeba. Na we mpendwa, wewe ambao unaishi wewe mpendwa ambaye uko katika Ukristo wa kiroho, unapaswa kubali zambi hata kama ukuifanya. Ukimwambia ndugu, unamwambia hapana, sikufanya vile, unaona na kazana. Oh, kubali, kubali, mwambie basi mpendwa, nisamee. Njoo Mkristo wa kiroho ule. Lakini Mkristo wa kimwili haezi kubali, afadhali mufikishane mbali, mufikishane mbali mpaka raison yake aipate. Mkristo wa kimwili ni wa kukimbia kimbia kwa vitu vya mudunia, iko na vikimbia yako, iko na vikimbia yako. Yeye manake yeye hana wakati na Mungu, hana wakati na Mungu, hana wakati na Mungu. Kama saa ya kulamuka sana toka mkitanda, naomba tu, anaruka. Kama ni kuomba, kama ni maneno ngapi, anaruka, anajua pale ameomba. Mchana wote mzima tena takia omba tena saa kulala, na wengine hawaombaki. Lakini kukanisa dimanche hata kosea, kwenda imba hata kosea. Muko napoteza muda bure, wapendwa, muko napoteza muda bure. Unyakuo karibu takuya. Mpendwa, wale ambao watabakia ndani ya unyakuo, wale ambao watabakia ndani ya unyakuo watapitia mateso, watapitia kipindi kigumu, wapendwa. Wale ambao watabakia watapitia kipindi kigumu. Kipindi kigumu kitawapitia watu. Tujikaze wapendwa, tujikaze. Toka kwenye Ukristo wa mazoea, toka kwenye Ukristo wa kimwili. Sikiliza neno la Mungu, soma neno la Mungu. Mungu iko natuma watu, Mungu iko natuma watu, Mungu iko napeleka watu maono. Anawapeleka maono, anawaonesha vitu vyenye vinaweza acha watu wanaangamia. Anawaonesha vitu vyenye vinaweza acha wanaenda kuzimu. Anawaonesha vitu vyenye vinaweza acha watu wanapotea. Yesu iko natusaidia. Mungu anatuonea huruma, hataki wanadamu wapotee. Jehanamu haikumbiwa juu ya mwanadamu mpendwa. Jehanamu haikumbiwa juu ya mwanadamu. Jehanamu ilitengenezewa juu ya shetani na malaika zake. We ndugu mpendwa, jikaze utoke katika Ukristo wa mazoea. Toka katika Ukristo wa mazoea, usiende katupe kwenye ziwa la moto. Maandiko yanasema afadhali ujue kama uko moto ama uko baridi. Usikuwe katikati. Usikuwe katikati, hauko moto, hauko baridi, hauko Mkristo, hauko mpagani. Tunakosa tukukamatie wapi? Tunakosa tukutie wapi mpendwa? Lakini sisi wanadamu tunakosa kwa kukutia, lakini Mungu yeye ambaye anachunguza ndani, Mungu ambaye anaangalia matendo ya mwanadamu, Mungu ambaye atakaye hukumu watu, anajua kama mahali kwenye atakutia wewe mpendwa, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu, anatimizaka neno lake. Toka kwa Kristo ya kimwili, ndugu mpendwa. Kama unaamua kuwa Mkristo, kuwa Mkristo. Kama unaamua kukuwa Mkristo, kuwa Mkristo. Kukuwa Mkristo, tafuta kweli ya Mungu, tafuta neno la Mungu. Ingia ku YouTube, sikiliza maushuhuda. Wakati utasikiliza zile maushuhuda, ndio utajua kwenye utakuwa. Zile maushuhuda zo peke ni mafundisho. Mule mule mu ushuhuda utajua seme, utasikiliza vyenye vinapelekaka watu kujenamu na vyenye vinapelekaka watu mbinguni. Mule mule mu ushuhuda utapata vyako vyenye vitakuongoza katika safari ya kwenda mbinguni. Sikiliza maushuhuda ku Promova TV, usikilize maushuhuda ziko pale mingi zinayala tele. Na usome Biblia. Hii Biblia njo neno la Mungu. Hii Biblia njo itatuongoza msafari ya kwenda mbinguni. Soma Biblia mpendwa.
Soma neno la Mungu usiku na mchana. Maandiko yanatuambia aseme usiku na mchana hii kitabu kisitoke mkinywa yenu. Aseme kisitoke mkinywa yetu, tukue tunakitafakari usiku na mchana. Tukue tunakitafakari usiku na mchana hiki kitabu. Hii ni neno la Mungu. Mtu yoyote mwenye anataka aende mbinguni, jikonsantre kutafuta Mungu, jikonsantre kutafuta presence ya Mungu. Maisha yako yote uitie kwa Kristo. Tia maisha yako yote kwa Kristo, akili yako yote, roho na akili ukue kwa Kristo. Mpendeze Kristo wakati atakapokuja kunyakua kanisa na wewe akunyakue. Basi wapendwa, haya machache nilikuwa nayo. Mungu ayabariki na muisikilize, msiyadharau. Itawasaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Tuombe. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, ninakuwa mbele zako. Tazama Bwana, nimeongea na watoto wako. Bwana Yesu Kristo, ninashukuru kwa kuwa Mungu umenitumikisha, mimi ni chombo. Umenitumikisha neno lako Bwana, nimelitoa. Mungu wangu, ninaombea wale wote ambao watakaposikiliza hili neno. Bwana Yesu, ujitukuze. Ujitukuze ndani ya maisha zao. Ujitukuze, waonekanie Kristo. Watu wao Bwana watakaposikiliza hili neno, Mungu liwabariki. Neno hili liwabadilishe. Neno hili Bwana liwasukume kukutafuta wewe Mungu uliye wa kweli. Asante Yesu kwa kuwa ninajua wewe ndiye unaokoa. Sisi ni wasemaji tu, lakini Bwana Yesu wewe ndiye unaokoaka. Asante, ninaamini utatenda katika utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki, tutakutana tena siku nyingine.